Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa anavaa mavazi ya bei kubwa sana ya rangi ya zambarau na kitani safi, na kufanya sherehe kila siku. Mlangoni pa huyo tajiri kulikuwa na maskini mmoja jina lake Lazaro, aliyekuwa amejaa vidonda. Lazaro alitamani kupewa makombo yaliyoanguka mezani mwa huyo tajiri. Na zaidi ya hayo, mbwa walikuwa wanakuja kumramba vidonda vyake. Basi huyo maskini akafa, na malaika wakamchukua wakamweka karibu na Abrahamu. Na yule tajiri pia akafa akazikwa. Huyo tajiri akiwa na mateso makali huko kuzimu, akainua macho yake akamwona Abrahamu kwa mbali na Lazaro karibu naye. Basi akaita kwa sauti, Abrahamu, nionee huruma, umtume Lazaro angalau achovye ncha ya kidole chake katika maji, auburudishe ulimi wangu, maana ninateseka mno katika moto huu. Lakini Abrahamu akamjibu, kumbuka mwanangu, kwamba ulipokea mema yako katika maisha, naye Lazaro akapokea mabaya. Sasa lakini yeye anatulizwa, nawe unateswa. Licha ya hayo, kati yetu na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wanaotoka kuja kwenu kutoka huku wasiweze, na wanaotaka kutoka kwenu kuja kwetu wasiweze. Huyo aliyekuwa tajiri akasema, basi babu, nakuomba umtume aende nyumbani kwa baba yangu, maana ninao ndugu watano, ili awaonye wasije wakaja huku kwenye mateso. Lakini Abrahamu akamwambia, ndugu zako wanao Mose na manabii, waache wawasikilize hao. Lakini yeye akasema, sivyo babu Abrahamu, ila kama mtu atafufuka kutoka wafu na akawaendea, watatubu. Naye Abrahamu akasema, kama hawawasikilizi Mose na manabii, hawatajali hata kama mtu angefufuka kutoka wafu. Neno la Bwana. Kwa moyo wa upendo nipende kabisa kwanza kuwapongeza wanafamilia hasa kwa kukubaliana kuwa na siku kama hii ambayo ni desturi ya kanisa kwamba lazima mtu mzima anapoaga dunia na hasa Baba wa familia kama Mzee Marcus Gwasa, lazima iwepo siku ya kumkumbuka kikanisa, iwepo siku ya kumwombea katika familia yake kwa ibada maalum ya misa takatifu kama hii. Nikiri kwamba kwa mwaka mmoja ambao nimemaliza katika parokia hii, hii ni familia ya kwanza kuona wanafanya kitu. Kumbe naweza kusema pengine hamna mazoea ya kufanya hivyo, ama familia nyingi zimegawanyika juu ya maamuzi ya mambo matakatifu kama hayo, au kuna sababu nyingine ambazo kadri ninavyoendelea kuishi kwenu nitazijua baadaye. Lakini familia ya Marcus Miburo mmefanya kitu ambacho kinaendana na mafundisho ya kanisa. Tunaadhimisha siku ya Marcus Gwasa tukiwa katika mwezi maalum kikanisa. Kikanisa mwezi Novemba ni maalum sana, huwa ni siku ya kuwaombea marehemu. Ni mwezi ambao unalenga kukumbuka roho za ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, na ni mwezi maalum ambao huwa ni kwa ajili ya kubariki makaburi kama mlivyosafisha na mlivyotengenezea vizuri, kuweka mazingira ya kwamba hawa ndugu walitulea, walituzaa, wakatulea, wakatupatia mahitaji yetu ya kila siku, na pengine wametutangulia, wako mbinguni wanatuombea, na sisi tunaendelea kuonesha nia hiyo hiyo. Tunaadhimisha mwezi huu hasa tukikumbuka tendo alilofanya lililofanyika. Tunaambiwa katika kitabu cha Wamakabayo kama tulivyosikia katika somo la kwanza, kitabu cha pili cha Wamakabayo sura ya 12 aya ya 38 hadi 46, aliyekuwa kiongozi Yuda alikusanya pesa kwa lengo la kuwaombea marehemu, na hii ilikuwa ni baada ya kukumbuka taratibu za maisha yao kwamba zilipingana na matakwa ya Mungu. Tumesikia katika somo lenyewe taratibu hizo zikielezwa, walikuwa wamebeba hirizi na mambo mengine yanayopingana na amri za Mungu. Yuda akaona ni halali kwamba akusanye pesa na yafanyike maadhimisho ya kuwaombea. Tendo hilo kanisa linaendelea kuienzi, hasa kufuatia kwamba hakuna binadamu mkamilifu hapa duniani. Umjalie kwa huruma mtumishi wako Marcus Miburo anayelala katika kaburi hili, aendelee kupumzika kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua.
Umjalie aone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Sasa turudi katika nafasi zetu kwa ajili ya kutoa sadaka ya nia za misa kumwombea Mzee Marcus.
Tunaomba kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa baba yetu, Baba Paroko, kwa kukubali wito wa familia yetu kwa ajili ya kumwombea baba yetu ibada. Maana mara ya kwanza mlimwombea misa, mlimwombea ibada, leo ndio misa. Asante kunikosoa. Kwa tunashukuru sana sana sana, na kwa maneno ya mahubiri uliyoyahubiri kwa siku ya leo, sisi tunaahidi kumwenzi baba yetu. Kila itakapofika tarehe na siku kama ya leo, sisi tutaendelea kuomba misa. Tunawashukuru wageni waliotufikia, kwa wenyeji wa mazingira ya Mukibogoye. Tunasema asante sana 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 kwa kuitika wito wetu sisi familia ya marehemu Mzee Marcus Gwasa, kuja kutushika mkono, kuja kuomba na sisi, kuja kuendelea kutufariji. Mwenyezi Mungu awabariki na Mungu asiwapungukie pale mlipotoa. Asante sana makatekista na wengine waliochelewa. Sisi tunasema ni baraka. Baba yetu alipofariki tarehe 4 mwezi wa 11 ilinyesha mvua kubwa sana, waliokuwepo waliona. Baba tulipoleta mwili Mukibogoye, kitendo cha kutoa mochwari na kuleta nyumbani mjini, ilinyesha mvua kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. Siku ya mazishi, baba paroko wewe mwenyewe ni shahidi, ilinyesha mvua kubwa sana. Na leo tunaazimisha mwaka mmoja, imenyesha mvua sana. Kwa hiyo baba yetu alikuwa ni mtu wa baraka. Kwa hiyo msiogope kwamba kila tukienda kwa Mzee Gwasa mvua inanyesha. Hizi ni baraka. Baba paroko amesema wale ambao hawakutaka kuhudhuria misa hii, Mwenyezi Mungu amewaambia rudini majumbani mkapumzike, Mzee Marcus yuko kule kwenye misa yake. Asanteni.
Nanyi Mungu wa faraja yote awabariki, yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani alimuumba binadamu, na kwa ufufuko wa mwanaye pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka.
Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi, na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na